Chetu mwezi huu kinatoka the theme of the month being the month of discipline. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako kuhusu nidhamu. Muulize kuhusu nidhamu. Unaelewa nini? Nidhamu ya kwanza ni kuwa na Biblia katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Pastor Wambe Ototinanga. Haleluya, Bwana asifiwe. Nidhamu ya pili ni kuelewa kifungu ama hilo neno tunalolisoma liko wapi. Bwana asifiwe. Niona mahali pengine tunafungua Biblia, mchungaji akamaliza kusoma, mwingine akitafuta John iko wapi. Haleluya. Mwingine akasema First John, akasema hiyo hata sijawahi iona. Halo, Bwana asifiwe. Si unipungie mkono kama umepata kitabu hicho katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mitandao. Tunaweza ipata hapa, usisumbuke. Tutaipata hapa pamoja na tutabarikiwa. Nishukuru wote ambao wanatufuatilia mahali popote mlipo. May the Lord bless you. Welcome this fifth Sunday, fifth day of November. From CCI Neema tunawapenda. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Si ukaribishe jirani, mwambie karibu tunapoenda kusoma hili neno. Na feel free in the presence of the Lord. Be joyful, be happy in the presence of the Lord. Hallelujah. Ni kwa sababu yeye ni Mungu, anatupenda, anatujali na yeye ni mwaminifu. 1 Corinthians chapter 9 and verses 27. Shukrani zangu kwa askofu wetu, our father in the house, together with our mom and the church leadership, kwa hiyo nafasi. Nimewamii sana, nimewaona, nashukuru Bwana. Amen. 1 Corinthians chapter 9 and verse 27. The Bible says, "No, I strike a blow to my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize." Hallelujah. There is a price. There is a price. There is a price, church. There is a price. And you can be disqualified. Now the question today, what will we do so that we will not be disqualified? What will we do so that we qualify for the prize? Hallelujah. Kwa Kiswahili inasema, bali na utesa mwili wangu. Wewe unaelewa mateso? Uliza mwenzako, unaelewa mateso? Kutesa. Unajua kutesa, kuna wengine ukisikia mtu aliteswa, kusema kweli aliteswa. Sijui kama uliangalia video ya wana wa Israeli wakiteswa, wananyoroshwa viboko, wamepewa kazi ngumu. Yaani anasema bali na utesa mwili wangu. Sio kwamba na ufinyilia. Unajua kufinyilia ni kitu moja, ama na ushikashika, ninautesa. Halo? Na kuutumikisha. Kuutumikisha. Ambia mwili wako, mwili wangu wewe, sina kazi nyingine ila tu kukutumikisha katika kazi ya Bwana mpaka Bwana apokee utukufu. Maana hizo nguvu ulizo nazo zimetoka kwake Bwana. Haleluya. Nikiisha isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Baba ni asante, tuwezeshe kufanya lililo haki na lililo jema, tusije tukakataliwa. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Patia Yesu makofi mazuri tunapoenda kuketi. Praise and worship, tuko na nyinyi hapa. Kuna wimbo nataka tufanye kidogo, unaitwa nasema peleleza moyo wangu. Haleluya. Kanisa, si tutaiba pamoja tu, ni stanza moja ama mbili na tutabarikiwa. Hata kuketi inaruhusiwa, kusimama sawa, na Bwana atatubariki. Haleluya. The song goes, peleleza moyo wangu, e Bwana wa majeshi, Nuru. Peleleza,
Peleleza moyo wangu, e Bwana wa majeshi, ondoa giza ndani yangu, nitembee katika nuru.
E Bwana,
Katika unyonge wangu, unitulize moyo. Natubu
makosa yangu Bwana,
niponye.
E Bwana,
Katika unyonge wangu, unitulize moyo. Natubu makosa yangu Bwana, niponye.
Unishike mkono Bwana, mimi ni mdhaifu, nijalie fungu
katika ufalme wako mbinguni.
Unishike,
Unishike mkono Bwana, mimi ni mdhaifu, nijalie fungu katika ufalme wako mbinguni.
E Bwana,
Katika unyonge wangu, unitulize moyo.
Natubu makosa yangu
Bwana, niponye.
Unikinge nayo mitego
yake mwovu shetani. Upendo wako haulingani na chochote duniani.
Unikinge,
Unikinge nayo mitego yake mwovu shetani. Upendo wako haulingani na chochote duniani.
E Bwana,
Katika unyonge wangu, Yesu, Yesu, niponye.
Sema Bwana,
Bwana, niponye.
Sema Bwana,
Bwana, niponye.
Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Thank you, praise team. May the Lord bless you. Tubarikiwe katika jina la Yesu. Hallelujah. Situwapigie waibaji makofi mazuri. Asanteni sana. Ona kwaya tio Yesu. Ea munyanya ukwaya no Yesu. Yambia sio bau. Neka mine yo bau. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunaonana katika jina la Yesu. Najua unanipata vizuri, nitatumia Kiswahili na tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Naomba tutembee pamoja siku ya leo, na uwe jirani mwema mwenzako. Ukiona anataka kulala, unajua kausingizi sometimes, lakini nitakuonyesha mahali pepo siku hizi zimehama, mahali mapepo yanaingia na yanakaa sana. Tutaangalia na najua. So ukiona mwenzako anataka kulala, mwambie inaweza kuwa ni pepo kabla pastor afike pale. Bwana asifiwe. Anyway, nataka niulete ujumbe siku ya leo ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Na tunapoelewa na tunapoendelea na mwezi huu, our theme for the month of November is the month and the theme is discipline. So tunaweza uita mwezi wa nidhamu ama month of discipline in our church, in our programs. Tuko mwezi ambao dhimu yake ni discipline. Tumetoka mwezi ambao ulikuwa wa action, kufanya kazi, kutekeleza, kutenda. Tulitoka kwa maneno matupu, maana kama kuna kitu kimeumiza watu wengi na kimewachukua muda mwingi, imewagharimu muda, ni maneno bila matendo. Bwana asifiwe. So tunapozidi kutekeleza na kutenda kazi ya Bwana, hata kazi ambazo tunazifanya, tunahitaji kitu kinaitwa nidhamu. Niseme bila nidhamu hakuna mahali popote unaweza fit. Bila nidhamu hakuna chochote unaweza onyesha ambacho kimetokana na kazi yako ambayo umeifanya. Maana ukikosa nidhamu hata pesa hauwezi weka. Ukikosa nidhamu kila kitu kwako kitaenda kombo. Praise the name of the Lord. Na katika hiyo theme ya nidhamu ama discipline, niko na kichwa pale, ujumbe ambao ninauita Building Your Life with Christ. Building Your Life with Christ. Ama kujenga ama kufanya maisha yako, kuzidi kujenga maisha yako, maana hii ni safari tuliyo nayo. Paulo anasema kwamba ninataka baada ya kuhubiri, baada ya kufanya kazi ya Mungu, baada ya kutumika sana na kuchoka, nipate matunda ama nipate malipo. Haleluya. Nipate thawabu, nipate kulipwa. Na ndio anasema that I will not be disqualified for the prize. Whatever we do, we do it tukiangalia kwamba kuna profit ama kuna kitu tutalipwa pale baadaye. Bwana Yesu atukuzwe. So ni vizuri tuelewe kwamba tunazidi kujenga, kutengeneza maisha yetu. Nayo ni vizuri tunapozidi kujenga, tujenge pamoja na Kristo. Maana Kristo ndiye kichwa, Kristo ndiye mwanzo, Kristo ndiye mwanzilishi wa maisha, Kristo ndiye mwanzilishi wa wokovu huu, na Kristo ndiye mwanzilishi wa chochote tulicho nacho na tunafurahia. Hallelujah. But now without discipline, ama bila nidhamu kama Mkristo, itakuwa ngumu kumfuata Yesu. Itakuwa ngumu kufuata kile ambacho anakuamuru ufanye, kuzidi kujenga maisha yako. Unahitaji nidhamu ya juu. Unahitaji Discipline ya kiwango cha juu sana kumfuata Yesu. Nasema ukitaka kunifuata ubebe msalaba wako. Now, the discipline of carrying the cross. The discipline of maintaining the walk with the cross. The discipline of not looking back hata wakati msalaba unakuwa mzito. Hallelujah. Hiyo nidhamu ndio Bwana anataka. Nidhamu ni nini? Ni kufanya kile ambacho kinastahili kufanywa. Kufuata kile ambacho unafaa kufuata. Wakati tunasema huyu mtu ako na nidhamu, ni kumaanisha kwamba nidhamu yake inaanza masaa yale anafaa kuingia mahali fulani. Tuseme for example shule. Hatuwezi sema wewe ni mwanafunzi uliye na nidhamu kama kwamba unachelewa. Number one, kama hauchelewi wewe una nidhamu. Sio hiyo peke yako. Kama unafanya homework, unajua unaweza kosa kuchelewa, lakini iwe nawe hufanyangi homework. Bwana asifiwe. Hiyo sio nidhamu. So as a Christian, when we say this man is disciplined, when we say this group is with disciplined people, tunamaanisha nini? Nataka tujiangalie nikiwa pale. Bwana asifiwe. So building our life with Christ Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So discipline. But now we are building our life with Christ. And I want you to note, I'm not writing or I'm not talking about in Christ, because we are already in Christ. And I believe that when you were saved, ama wakati uliokoka, ulianza maisha ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. In the book of 1 Corinthians chapter 3 verses 11 kuendelea, Paulo anaongea anasema, akianza mstari wa kwanza pale, anasema na watu anawaambia, mimi nitaongea na nyinyi. Na mstari wa 11, 12 kuendelea hivyo, anasema kwamba Yesu Kristo yeye anazidi kujenga, yeye kama Paulo akiangalia mahali ametoka, maisha aliyokuwa anaishi, vile alibadilishwa na mahali alipo, anaambia kanisa la Wakorintho kwamba kanisa hili mimi nazidi kujenga kwenye msingi. Anasema kuna msingi ambao uliwekwa na hakuna yeyote ambaye anaweza ama anafaa kujenga chochote zaidi ama nje ya msingi huu. Halo? Tayari msingi umewekwa. Na anasema msingi ni Yesu Kristo. Hallelujah. The foundation on where we are supposed to build is Jesus Christ. Na msingi umewekwa. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako msingi tayari umewekwa. Lakini juu ya huo msingi tunahitaji kujenga maisha yetu, ama safari ya kujenga inafaa kuzidi kuendelea katika maisha ya Mkristo. But now it depends on how you are building and how disciplined you are in building. Hallelujah. Nyumba inapojengwa ikakosa msingi mzuri, hata iezekwe na mabati mazuri aje yanapendeza, hiyo nyumba bado, hiyo nyumba haina msingi. So tayari msingi upo, lakini swali ni how are we building? Are we disciplined in building? Ukianza kujenga leo, hata Yesu anasema in the book of Luke, anasema ni nani ambaye anaanza kujenga pasipo kuketi afanye hesabu kwanza? Kianza kujenga, hata kama ni choo, hata kama ni nyumba ya mabati, unajiuliza kile nilicho nacho kinaweza kukamilisha ujenzi huu? So Paulo anapoongea na kanisa anawaambia ni vyema muelewe kwamba katika ujenzi kunahitajika kitu kinaitwa discipline. Uelewe una nini, utaanza aje, utaweka msingi gani, na pia utakamilisha ile kazi. Na baada ya hayo unajiuliza utatumia material gani?
What will you use? Utaenda uokote shangalawe hapa ama utaendea shangalawe iliyo ya kweli? Tumeona many buildings zina collapse. Why? Kwa sababu mixing ama ile kazi imefanywa, wametumia materials ambazo maybe quality sio ile inahitajika. Hallelujah. Nadhani tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. In the book of 1 Corinthians chapter 3, mahali nimetaja, nipatie mstari wa 11. Nipatie mstari wa 10 tukiendelea na tutabarikiwa. As we continue. Anasema katika huu ni wimbo. Tupatie 1 Corinthians chapter 3 and verse 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kila mtu awe careful. Kama we ni mhubiri, uwe careful unahubiri neno namna gani. Kama wewe ni mtumishi, uwe careful unafanya nini. Paulo anasema msingi tayari nimeweka ambao ni Yesu Kristo. Lakini wewe ambaye unakuja kujenga juu ya msingi, lazima uwe disciplined to follow every command. Hello church. Mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Hallelujah. He is the foundation. Aha. Mstari wa 12. Maana tunaangalia unapojenga pamoja na Kristo Yesu, hataruhusu utumie chochote katika kujenga. Ataruhusu tu utumie kile kinachostahili. Halo? Anasema lakini kama mtu akijenga juu ya huu msingi huo, dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, itaonekana. Lakini nataka unota hapo, anasema utatumia, kuna watu watatumia gold, silver, precious stones, nyasi, miti. Wewe ina depend na kile unatumia. Aha. Lakini angalia mstari unaofuata. Mstari huo mwingine wa 13. 13 anasema aje? Hapa ndipo tunatofautiana sasa. Hapa ndipo mtu anajiweka. Anasema maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto. Haleluya. Yatafunuliwa katika moto. Kazi yote unayoifanya lazima itapitishwa katika moto. Moto unaweza kuwa majaribu unayoyapitia leo. Moto unaweza kuwa mateso ambayo unatumia leo ama unapitia leo. Yanaweza kuwa ni maneno unayosikia wanadamu wakiongea leo. Lakini ukweli ni kwamba kazi yoyote unayoifanya lazima itapitishwa kwa moto. Ujenzi wowote unajenga ibada yako, unajenga imani yako, unajenga wokovu wako, unajenga ministry yako, unajenga familia yako, kile unatumia kitapitishwa kwa moto. Number 1. Nayo swali ni, kikipitishwa kwa moto, kitastahimili moto ama kitachomeka? Halo? Anasema yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu. Utaijaribu kazi ya kila mtu, kila mtu. Kuna moto utajaribu kazi yako Mkristo ni ya namna gani? Halo, wia waku ni wa muthemba wiba. Kuna watu waliacha kuhubiri kwa sababu wamesemwa.
Kuna watu waliacha Mungu kwa sababu wameteseka. Kuna wengine ndoa zilitingizika wakaacha Mungu. Haleluya. Hayo ni ama hizo ni vipimo. Na Mungu anasema nitapitisha moto. Nitapitisha mambo mazito kama yale ya Ayubu. Ayubu alijaribiwa kwa moto wa magonjwa na kupoteza, lakini alisimama. Wewe kazi yako itateketea ama itasimama? Halo? Bwana asifiwe. Ile kazi itajaribiwa ni ya namna gani? Mstari unaofuata inasema nini? Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Now the question is, we are all building in the same foundation that is Christ Jesus. But now the question is, nimetumia silver, nimetumia gold, umetumia silver stones ambazo zikipitishwa kwa moto zinatoka upande ule, zimestahimili moto. Kuna watu wamepitia mateso katika kazi ya Mungu na bado wamesimama. Kuna watu hawana pesa hata shilingi moja, lakini bado wanazidi kumuinua Bwana, wanazidi kushuhudia wema wa Mungu. Wewe hauna, lakini unasema ninakola. Kuna watu wagonjwa na wanazidi kumtarajia Bwana. Wewe uko na afya unasema ona ndiamo kanondo nini wetiwe, ona wa wetwa mwendwa. Kuna kazi ambayo itajaribiwa. Church, unajenga na nini? Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa atapata thawabu. But the question is, yule aliyejenga, tumeona vitu vya kujenga ni silver, gold, precious stones, nyasi, miti. Unafikiria nyasi na miti itapitia moto na ikose kuugua? Wewe usijenge kazi yako, usianze kazi yako, usijenge maisha yako na nyasi. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako nyasi usitumie. Maana nyasi ikichekelewa kidogo, ati kwamba umenoa wimbo ukianza peleleza moyo, ki imeenda juu, watu wanacheka pale nyuma, unasema sitawahi ongoza wimbo tena. Hiyo ni nyasi unajenga nayo kazi. Ambia Bwana akuwezeshe kujenga. Na ndio sababu nasema usijenge peke yako, maana utajenga na nyasi. Jenga na Yesu, atakupatia dhahabu. Hallelujah. So we are building our life with Christ. That is why I'm talking about that message now in the context of a discipline. Unatumia nini? Unajenga namna gani? Ambia mwenzako, Pastor now tinai, mwambie hata akikugusa ujue hana maneno. Lakini ukikwazika ujue kabisa unajenga na nyasi, unajenga na miti, hata wengine wanajenga na matope. Haleluya. Sema Bwana Yesu, niwezeshe nijenge maisha yangu pamoja na wewe na ndani yako na vile inavyostahili katika jina la Yesu. Haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Praise the name of the Lord. Kama unataka kujenga, the only foundation is Jesus Christ. Now you must use the right materials, and they are costly. Hallelujah. It will cost you. That's why Paul anafika mahali anasema, no, I beat my body. Ninaupiga mwili wangu, ninautesa mwili wangu. Wangapi wako tayari kutesa mwili wao? Wengine miili yao ni mizuri sana, imepakwa vizuri sana, mambo mazuri. Wengine hawataki kuiba sana kwa sababu itaenda, itapigwa na wimbo huu. Haleluya, naimba hivi kwa sababu sitaji. Wengine hawataki kulia mbele za Bwana kwa sababu hata si hii imewekwa nini? Ni deaf.
Haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Huu mwili usipoutesa, huu mwili usipoutesa, unafanya kazi ya bure. Huu mwili ukikukalia, mpendwa, ukikukalia, ukuikalile, nataka nikuambie wewe, hesabu tu mahali unapoenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaume, nasi hatuwezi piga makofi. Kwa sababu gani? Sisi ni wanaume. Mwathani agocwo. Ninakuja hapo. Ninokite bau, ea munyanya no twende. No twende. Because discipline does not come automatically. You have to train yourself to be disciplined. And God must train you to be disciplined. Wale watu utaangalia useme huyu mtu ana nidhamu, haikujileta, iliwekwa. Kama watoto wa Mungu, he will discipline us. But after disciplining us, tunatokea tukiwa watu wa maana. Haleluya. Sema mimi ni wa maana. Kutoka leo ninaelewa kwamba nidhamu ni ya muhimu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Now, kwa sababu ya wakati, acha niruke kidogo. Nikupatie 3 points ambazo zitatusaidia. Now, unapozidi kujenga na tunapoongea juu ya nidhamu, nitaguza area tatu ambazo ni za muhimu sana katika maisha yetu. Area tatu peke yake. So ushike vizuri tu. Maana ukipata hizi area tatu salama na upate vizuri, wewe uko sawa. Bwana asifiwe sana. Area number 1, your kind of living. Na to be precise, andika right and or upright living. Right living or upright living. Bwana asifiwe sana. In the book of Romans chapter 8 and verse 12 and 14. Romans chapter 8 and verse 12. Maana tumesema tunajenga na tunaongea kuhusu nidhamu. Sasa kuna jinsi ambavyo tunavaa kuishi. Mtu mwenye nidhamu kuna vile anafaa kuishi. Tuangalie tuone anafaa kuishi namna gani. Romans chapter 8 and verse 12 to 14. Basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni. Si wa mwili. Sijamaliza huo mstari. Si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. For you to have a right or an upright living, yani maisha ambayo hayana mawaa. Na usiniambie no one is perfect. Hiyo najua. Lakini huo ni msemo wa wanadamu. There was one man called Job. The Bible says hata Mungu mwenyewe alishuhudia akasema, akaambia shetani, baba wa maovu yote, akamwambia umenionea mtu wangu ambaye ni mkamilifu na hakuna mwingine kama yeye. So usiniambie nobody is perfect. Katika Roho Mtakatifu huo msemo hauko. Bwana anakuwezesha, Mungu atakuwezesha and you can be. Hallelujah. Ambia mwenzako hii imekuwa ngumu kidogo. Mwambie tunakula mifupa. Maana discipline sio ujumbe mfupi, sio ujumbe kidogo. Hallelujah. Una maneno mazito. And I thank God because he is preparing his church. Hello? Anasema kwamba therefore brothers, we have an obligation, but it's not to the sinful nature to live according to it. Hatuwezi ishi tukifuata mwili na tuzidi kujitanisha na Yesu. Hapana. Halo, ukifuata mwili wewe ujue ni wa mwili. Mwathani aheo goci. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ĩciĩtwa ya mwĩa Yesu yĩtaiwe. Haleluya. Unajua nawaangalia vizuri diposa niwaone. Maana ninajua hapa waya ni zile kali zinashikashikwa na Roho Mtakatifu. Hata mimi zinanishikashika.
You cannot follow the body. You cannot be instructed by your body and then claim to be disciplined in Christian life. Paul anasema mwili wangu nimeutesa, kwamba ukisikia hautaki kwenda Macedonia, ninauamrisha na nimeutesa kiwango lazima utii kwenda kule nafaa kwenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mstari unaofuata, mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Baba imondo wendete ukwa tiwa. Lakini ukifuata mambo ya mwili, if you are not disciplined with your body, mwataka kufanya nini? Kufa. Bali kama mkiyajua matendo ya mwili, mkiyaua matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Wacha roho waishi ndani yetu, na wacha miili yetu ife. Na ninapoongea kuhusu kifo, sisemi ufe, na maanisha the desires, the lustful desires must die in Jesus' name. Hello? Bwana asifiwe sana. Pastor, kaa hapo mpaka watu wako wakubali. Bwana asifiwe. Now, don't do what the body commands you to do. If you want to follow Christ and continue building with Christ, make sure you don't follow the commands of your body. Mwathani Jesu ataiwe muno. Tahubiri Kikuyu, Kikamba na Kiswahili. Maana Kiingereza iliisha. Iliisha asubuhi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata Kimasai nikipata nini yake Bwana akinipa nitairusha katikati yetu. Maana nataka tuelewe nidhamu. Bwana asifiwe. The Bible says we are the temple of the Holy Spirit. Inasema, don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Now there are standards for the Spirit to dwell in you. If you are not disciplined enough, and if you are not careful to follow the instructions or the standards of the Spirit, He will not dwell in you. He will leave. Bwana atukuzwe. Ndiposa Paul anasema, because I am a vessel, I must live right. Ambia mwenzako, hata usipopata ingine, live right. Live right. Na hii inaanza na kugeuzwa. Inaanza na kubadilishwa. Kuna mambo ambayo lazima yafanyike unapookoka. Na ni wewe ujipime kama yalifanyika kwako. Kitu kinaitwa spiritual transformation. Spiritual transformation. Unakumbuka wakati Saul aliombewa kuwa mfalme ama alimiminiwa mafuta kuwa mfalme. Biblia inasema aliambiwa na Samueli kwamba ondoka na Roho wa Bwana atakuja juu yako and you shall be to another person. Hautakuwa yule Saul alikuwa anatafuta punda. You shall be into another person. Yaani ni kwamba utabadilishwa. Brothers and sisters, are we transformed spiritually that we can be able to take control spiritually? Tuambie mwili, wewe ni wa hapa. I am dealing with the things of the kingdom. Na sitakusikiza hata ukisema namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kitu kinaitwa spiritual discipline. Ukigeuzwa nayo discipline inakosekana. Kama Sauli, yeye ni mfalme, ameambiwa vizuri, enda ukamalizane na Waamaleki, lakini anajifanya mjanja kwa sababu ya kukosa discipline, hata ilimcost ufalme.
Anaenda anafisha makondoo, ng'ombe nono na mfalme Agagi. Hata anakuja hana haya, maana hana nidhamu katika Ukristo na katika ulimwengu wa rohoni inajulikana hana nidhamu. Samueli anapokuja anamwambia, oh, Bwana asifiwe sana, Bwana atukuzwe sana. Anamwambia, I have already completed the instructions, I have done as God commanded. Naye Samueli anamuuliza, na hizo sauti ninasikia ni za nini? Nasikia sauti gani? Mi sijui kwako. Naweza kuwa nimevaa kola leo, naweza kuwa umevaa tai na suti, umevaa nguo mzuri sana, and in the public we see you as one saved, na unatuambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, na unatoa ushuhuda. But when we come back to the secret life, only God knows. Samueli anamwambia, nasikia sauti ya vitu ambavyo si za Mungu. Nasikia sauti ya maisha ambayo sio yako leo. Na Biblia inasema Mungu alimwambia Samueli, nimemalizana na huyo Sauli, nimemaliza ufalme wake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. You must be changed into another person. Spiritual transformation. And you must get and train yourself to keep spiritual discipline. And number 3, spiritual commitment. Ukikosa kufuatilia kile umepata, ukose kujifundisha, kuzidi kujenga, kuzidi kujenga. Unapata jiwe unaleta unaweka, unapata katika maombi unaweka, unaenda katika ibada unajaza, unajaza, unajaza. The process of us, of making us to be what God wants us to be, or to get the price, sio kitu rahisi, ni process mzito. Bwana atukuzwe sana. Ni process nene na inahitaji wewe mwenyewe uwe na kitu kinaitwa spiritual commitment. These three things are lacking. Nataka tujiangalie tuone kama zipo. Uliza mwenzako, kubika pa uwe bawe. Kubika pa uwe ba. Ukiona mtu anaanza stories za uongo, rise stories. Oh, unajua niliona watu wanakaa sana, hata nikaona wataniacha, nikaona tutapigwa vita sana, nikaona nitoe sadaka on your behalf. Oh, nimeleta hizo buzi sio kwa sababu yetu. Sisi hata hatutaki ng'ombe nono, sisi hata hatutaki hizi kondoo, hapana, hizi ni za Mungu wako. Hizo ni stories and they are lies. Now, we are talking about right or upright living. Si ni kweli? Now, mwanadamu ako na two parts. Nataka usikize hapa kidogo. Ako na part aina mbili. Kuna yale maisha ambayo zote tukiangaliana hapa, naweza kusema Pastor Matthew, nipeane karakta yake, ninaweza sema yeye ni nani, na ninaweza toa hata ushuhuda mkubwa sana. Kweli ama si kweli? Kubika bauto bikete no mumbisi tiwo. Mnaweza eleza, mseme ni yule ni mwebaba, mrefu sana kama mrefu kama, kuna mwingine alisema kama umeme. Hapana, hiyo unanoa direct. Bwana asifiwe. Hakuna mrefu kama umeme, akaeleza umeme unaendanga na unaenda urefu. Bwana asifiwe sana. Now, kuna vile mnanijua, na nikisimama hapa nitajieleza kama vile mnavyonijua. Na mimi ni pastor wenu na tunashirikiana na nyinyi. Vile kuna mtu hapa akiulizwa pastor makosa yake ni gani, anaweza kosa kueleza. Kwa sababu wherever we meet, I try my best. As you try your best, nisione weakness yoyote. Kweli ama si kweli? Acha tuongee ukweli. Aje tunene uo, wacha tuongeleshane. Kweli ama si kweli? Now, in the public or in the physical outside, my secrets Or my privacy life, I am composed. I am disciplined that you will say, Pastor ametubariki leo. But listen, hear me. Church, kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't be distracted, please. Nataka uelewe hapa. Now, God searches beyond the public life. The Spirit searches beyond the public life. God does not stop where men stop. He searches the heart and he searches the sacred life. Now I'm speaking to the church and to us Christians. The sacred life today ya watu wengi ni tofauti na the public life they live. Maisha ya silini yako tofauti na maisha tunayoyaona katika public life. Peleleza moyo. Tumetulia. Tumetulia. The Spirit is speaking to us. How is your sacred life? Are you disciplined in the public and also in the sacred life? In the book of Genesis 45, Biblia inaongea kuhusu kijana anaitwa Yusuf. And I preach about Yusuf in the month of, in the theme of action. Imagine, Biblia inasema in the book of Genesis 45, inasema ya kwamba huyu kijana, mke wa Potifa alikuwa anamuona, anampenda, anamuongelesha, anamwambia openly, come with me in bed. Anamwambia no, nimeachiwa kazi yote chini yangu, vitu vyote viko chini yangu, lakini wewe ni wa mkubwa wangu. Two of them. Hello? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako hapo ndipo tunapita tu kidogo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Then the Bible continues to say kwamba mke wa Potifa alikuwa mjanja. Akatafuta nafasi, akaangalia hakuna mtu mwingine yeyote mfanyakazi alikuwa karibu. Only Joseph alikuwa kwa nyumba. Na Biblia inasema akaenda akamshika Yusufu, akamuongelesha, akamforce, lakini Yusufu Biblia inasema akakataa. Na sio tu kukataa, alijitoa. Sema kujitoa. Akaondoka, akaacha. Aliacha nini? Koti likaachwa. Until at the sacred life of your life, uachane na koti ama uache koti in the secret, hutawahi fika mahali unataka kufika. Koti limeachwa mikononi mwa mke wa Potifa na hakuna mtu mwingine anajua. Only Joseph and Potiphar's wife can tell what happened. Lakini Potifa hajui, Mungu anajua na shetani pia anajua. Basi watu wengi wanasumbuka sio kwa sababu ya mateso wanayopigana nayo leo, ni kwa sababu ya zile siri ambazo wako nazo. Mwathani agocwo kanitha. Kama haujaachana na koti, uiache, hata kama itakaa kwa hiyo nyumba ya Potifa, hata kama ndio itatumika kukuhukumu, achana nayo, but be right with God even in your secret life. Yusufu angekuja aeleze majamaa, mabeste, awaeleze kwamba oh, unajua nilikuwa kwa mke wa Potifa, hata koti yangu iko huko na sikufanya chochote na yeye. Hawangeamini na hawangekubaliana na yeye, lakini wakubali wasikubali, wanadamu ni wanadamu. Yuko Mungu anaangalia siri, yuko Mungu ana search maisha ya sirini, and you must be fearful to him. Bwana asifiwe. How is your secret life? Na nataka ujue kile unaficha leo, kesho kitakuwa scandal. Mweya Yesu ataiwe. Kila ukubitha umuthi uni kikethwa ki scandal. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanahubiri kama mimi wanavyohubiri. Wanahubiri sana, lakini wamelemewa na kapepo kamoja ambako ninakaita the secret demon that is tormenting your life. Wengine hata ni masturbation. To be precise, ndiposa nifikishe ujumbe vile nataka kufikisha. Wengine ni waibaji wazuri, lakini kamnyweso, kamlevi, wakiwa at their secret life. Maana they care much about how you see them. Mwe Yesu nenoka, tata nenabika, mwe Yesu nenoka. Na yu woka kumutaia, woka kumuthaitha. Na kaimo, ila imu yebithite paya, kwa kulia munyanya, no bethwe be kalimu kamwe kebithite. Maana ukikosa kumalizana na hako kapepo kamejificha, hako ambako kana kushika sana. Na kekwete loba ya muomoni kakwe ni wauma ni mwatabuo bo mumemaliziwa kwa utwinuke uke aye twina mukutano wa ndongo ye katwambo mina mukutano. Uyu maluka inge uthi chooni kaka ukulia. Ukichomoka kwenda chooni kana kukuuliza mumemaliza. Kale ka daimon hako ka daimono ka secret. Mwathani agocwo. Discipline yourself even in the secret life. Bwana asifiwe. It doesn't matter how we look. It doesn't matter how wealthy we are. It doesn't matter how much money we have. But if you are hiding something today, tomorrow itakumaliza. Na kabla haijakumaliza, search your secret life. There are people who pray in public. They can pray even using microphone. But they cannot pray in private. In secret, they are prayerlessness. Wanaweza omba hapa, ukaona hata mbingu inataka kushuka, lakini huyo mtu kwa nyumba akiwa peke yake, wiki na nyingine zinaisha. He or she prays when is in the church. Hallelujah. Nyene okete oko kumukethia na ngita baniobo wa Yesu. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana. How comes in private umezidiwa, but in public unajituma, unajikaza? Nataka nikuambie hata kama unajenga in public, what will matter is that which is in secret. Bwana asifiwe. Kuna watu fasting, kuongea juu ya fasting ni kitu kizuri sana na ni haitoki kwa mdomo, lakini kuna pepo ambalo ni sahani. Pastor, tunakubaliana na wewe tutafast hii wiki 3 days. Na ninakupigia simu na kuambia mchungaji no tuikasite. Halafu nikiondoka hapo nanyorosha sahani. Kwa sababu kuna kapepo kama katumbu. Kapepo, by the way, Wakristo wengi siku hizi hawapigani na mapepo na maimuna ile tunajua. Hayo yalienda. Tumebakisha tupepo twasilini.
Na pepo moja ni blanket yako. Ndio sababu ulienda ukanunua ile haina baridi. Inaitwa duvet. Seriously speaking, ungekuwa mahali utapigwa na baridi, haungelala. Ukiamka utafute Mungu akupe mahali kuna joto. Lakini nitwabikie yeye munyanya ukobika ndo ni mabikie. Mwambie sijasema wewe umefika, lakini wengi walifika. Yaani blanketi inakwambia ni saa 9 uamuke uombe. Unasikia spirit inakwambia kabisa omba. Don't open the day without prayer because your day will be naked. Lakini unasema blanketi inakwambia aiye kana na wasiosu. Komanga nina we komanga. Na yona mundu athele pula aikunza. No ithia vile alikuwa amenyorosha miguu ikifika saa 9 anajikunja mpaka anakuwa yeye ni kama kampila. Anaingia kwa hiyo blanketi. Na saa hiyo anasema usingizi wa 30 minutes ni kama usingizi wa 10 hours. Pepo blanketi. Sema Bwana Yesu, nakushukuru umenipa blanketi na umenipa chakula, lakini isiwe pepo. Isinizuie kukutafuta. Wengine kesha. We, kesha. Neti yebula. Ya, wethi kumalo kwa uo keiwa. Ya. Ebula yekwea. No lilikene no tukomango kidogo. Yaani umelala the whole month, lakini wiki ya maombi ndio usingizi unakuwa mwingi. Ambia mwenzako hiyo ni pepo. Na sio pepo ya kuja kukemewa hapa, it is in your secret life. You have to deal with it personally in your secret. Na niko mukamba wa ini asia kauka ini otie kauka nini na twasiano kaindo kaini ni kauka pepo kanini kauka takemewa ni pastor kakathi, kwa sababu wewe ndiye unakajua na wewe ndiye umekapatia mahali pa kuishi. Pastor no usioka ilobi kana wikalango ku na iwe kalanga ndo kunwa na tumabila uyumalo kabaye. But deal with that spirit in your secret. Go search yourself. Don't just be happy to be called a pastor. Don't just be to be happy to be called a deacon. Na natumia hao majina kwa heshima. Usifurahi tu kuambiwa wewe uko sawa dada. Wewe ni dada, sina shida. Kuna uwezekano kuna kapepo umeshindwa kuka expose kwa sababu ni kaaibu. Na ninaomba kama kako na unasikia kana kutesa na unajua hauwezi eleza mtu, leo ninafungua moyo wangu and I promise you I will keep it with my God and I pray with you. Wewe niambie pastor, hii kitu imenilemea. Na mwingine alikuja hapa akanitoa hapa kwa maombi. Ni mchungaji amebeba Biblia, alikuwa anaenda kuhubiri. Na akaniambia mimi nahubiri, mimi nabarikiwa, napata pesa, lakini kuna karoho kamenikalia. Akanieleza na tukaomba. And I want to believe. Maana sikumuona tena. Mungu amemsaidia. Christians, that secret life. Angalia watu, brothers wa Yusufu. Wanakuja wanamwambia Yusufu. No, I quoted maybe the long verse. Chapter 39. 39 kuendelea hapo ndio utapata mambo ya mke wa Potifa. Sorry. But in Genesis 45 unakuja unapata brothers wa Yusufu wametumwa, wameambiwa endeni muongee na mzee, mwambie huku kuna chakula, mje mkae hapa. Unakumbuka vile wameendelea, amejuana na wao na amejua ni mabrothers, wamemwambia endeeni baba. Biblia inasema wote walikuja wakaeleza baba, wakamwambia baba, daddy, nataka ujue hivi. Imagine Yusufu yuko hai. Ati yuko hai? Ambiwa yes, Yusufu is alive. Hapana, hawezi kuwa hai. Akamwambia hapana, yuko hai, tumemuona. Tena wakamwambia kwanza hata wache kuwa hai. He is the ruler. He is the prime minister. Yeah. Biblia inasema baba yao hakuamini at first. Lakini walipoendelea kumweleza na wakamuonyesha The cart ambayo ametumana baba abebwe nayo, akasema hakika mwanangu yu hai. Imagine, these are two people, two groups. Baba anajua mtoto Yusufu alikufa, na wale walimwambia amekufa ni hawa brothers zake, na wao wanajua walimuuza, nao wanamwambia yuko hai, na hawamuelezi kwamba baba, tunataka uamini ya kwamba huyu mtu ako hai, maana hakukufa, ni sisi tulimuuza. Hawasemi hivyo mpaka baba anakuwa convinced in other ways, anaamini kwamba mtoto wake yuko hai. Na wanaenda wanafika kule, hakuna mtu anaeleza baba tuliuza mwanao. The secrets in our lives. Yaani walificha hadi dakika ya mwisho, hakuna mtu anajua. Ambia mwenzako, siri ni baya. Siri ni baya na zitakutesa. Deal with that secret demon in your life. Number 2, life in prayer. And I will use it, life in prayer and fasting. Discipline yourself into prayer. Discipline yourself into prayer. Jifundishe na wewe adapt nidhamu ya vile utakavyoomba. The Bible says in the book of Proverbs chapter 4 and verse 16. Ninamalizia pale, sitakaa pale. Proverbs chapter 4 and verse 16, tutasoma hapo. Nataka uelewe hiki kifungu vizuri. Nataka tusome pamoja. Maana hawalali isipokuwa wametenda. Kuna watu hawalali na wanaridhika, wanapata usingizi wakikamilisha lengo lao katika maisha yako, na ni kukusimamisha. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Wanaondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kuna maroho yamepewa specific instructions. Kuna watu wametumwa with specific agendas to bring the ministry down, to bring you down, to stop you, to destroy your family and to destroy whatever good you are doing. Biblia inasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Yani they are assigned to do something and they are denied sleep mpaka wakamilishe kile wametumwa kukamilisha. Halafu Mkristo naye ndiye huyu analala usiku, hata mchana akikula anasinzia tu, maana kwake hakuna mtu anamzuilia usingizi. Lakini wale wametumwa kuharibu ndoa yako, wale wametumwa kuharibu kazi yako, wale wametumwa kushikilia anga usipate profit, hawalali mpaka watimize kile ambacho wamepewa kutimiza. Akama Kristo tiosu onoka chachie ndimunenge kabilo kaseowe Tumunenge okabila okaseo bandu te usumbo wa neban. Tumunenge okabila kaseo ndwembe ndo siugoje pastor aanze kuhubiri. Siugoje mahubiri afike katikati. Siikae kama ina bo kidogo. Siuone ameanza kuhesabu. Na wale wametumwa watuangamize hawalali. Biblia inasema wamenyimwa usingizi mpaka watimize. Wanakaa kwa barabara, wameambiwa hadi mfikishe wale watu tunataka hapa, hamwezi lala, hamwezi. Kama Kristo hajapata hata chakula cha leo, lakini anaweka tick. One. Hako pastor anahubiri kuhusu secret life, hiyo amepata. Hapa amenoa. Mwingine anafungua mpaka mdomo anasema pastor na akuwe mina sasa anatoka ye. Ya salala wa Kristo, na tutatomboa. Tutatomboa. Halafu tukisema tuinue mikono. Bwana ni wewe tu Bwana. Umuthi praise and worship mwa maina inondu maina tutwa anesa. Sio kwamba hawakukupeleka vizuri. Kale kapepo ka usingizi ndiko kamekukalia. Na sometimes kuna watu wanalala hata wakiwa wamesimama. Ukitaka kujua mtu amelala akiwa amesimama. But let's be in agreement. Wakristo, kuna wakati tunafanya mambo hata unaona hapa hizi ni jokes. Yaani unaangalia unaona hii ni jokes. Yesu alifika mahali akajitenga na watu akaombe. Akajitenga na chakula akaombe. Akajitenga. Ya wakati hakukuwa na simu. Ni lini ulijitenga na simu yako ukaombe? Ni lini ulijitenga na chakula ukaombe? Marafiki ukaombe. Yesu amejitenga. Na ndio ujue mambo na chakula, prayer and fasting. Chakula inapingwa. Yesu alitestiwa na nini alipotoka mlimani? Okay. Na wewe unaendelea kuinyorosha. Kula kabisa. Kula na uongezwe. Pika ingine. If aliteswa, alijaribiwa na nini? Okay. Esau aliuza birthright na nini? Dengo. Dengo ni spiritual food. It is not food, it is spiritual food. Eh? Chakula. Na unacheza. Tumetoka wiki ya maombi. Na nikiuliza hapa, in your secret life, how many prayed and fasted? And you're telling me, Pastor, I'm building nidhamu iko. If you have failed in your secret life, wakati hatuko na wewe, wakati uko peke yako, then call yourself a failure and tell God to help you. It doesn't matter how you will lift your hearts in public. If you have not lifted your hearts in secret. Yesu alijificha aombe. Wewe umejificha uombe. Ma, ni ndiye se ekani mini opo yu. Now, the last one, number 3. Discipline yourself into sacrificial giving. Sacrificial giving. Sometimes we give, but we give what? Kile kiko, kile kimebaki. Kama anaitwa nani? Kain na Abel. They both gave. Now, imagine mtu anafika kiwango cha Abraham. Anaambiwa, Abraham, nimekupa mwana. Nataka unitolee huyo mtoto wako sadaka. And the Bible says in Genesis, wakatembea, mtoto akamuuliza, sadaka iko wapi dadi? Na sijazoea kuona tukienda bila sadaka. Akamwambia, we mtoto usijali, my God will provide.
Twende tu. Na Biblia inasema kwamba walipofika alishika yule mtoto na ikafika kiwango akainua kisu atoe yule mtoto sadaka. Hakuwa anaogopa, maana alijua Mungu anaye deal na yeye ni nani. Hakuwa na shida ya kutoa mwanawe kwa sababu alikuwa mtu wa kutoa. Hata kabla apewe mtoto alikuwa anatoa sadaka kwa madhabahu. Haikumuumiza, alijua Mungu ana uwezo wa kuleta. Ndipo Mungu akatokea akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia, usimtoe mwanao sadaka. Tazama pale kuna mwana kondoo. Na akampata, akatoa, na akasema kwa huu mlima, my God shall provide. Yes. Siku moja wanasema siku moja kulikuwa na vitu tatu. Sema vitu tatu. Moja inaitwa kuku. Si tunajua kuku? Wangapi wanajua kuku? Unajua tunaweza kuwa tumetoka Nairobi hatujafuga kuku. Kuna mwingine aliuliza, mtoto aliuliza, "Daddy, what is this daddy?" Kaambiwa this is hen. Kuna wengine walikuwa wanaita, wanasikia kuna mbuzi. So walipoenda wakaona mbwa nyumbani kule ushago, wakasema hii ndio mbuzi. Na wakashangaa sana, hii mbuzi haikuli nyasi, kumbe ni mbwa. Bwana asifiwe sana. So kulikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza sema kuku. Wacha tufundishane. Ambie mwenzako kulikuwa na kuku. Mweke kamba ita wanguku. Na kwa ng'ombe. Mwambie Kikamba Kiswahili ni ng'ombe. Mukamba na Kiswahili mayathi basa. Nitamaumite o bandu o bamwe na ndiacia niba. Kuku na ng'ombe na nguruwe. Sema nguruwe. Sasa wakaitana. Wakasema tunatazama tunaona mtu anajitia bidii sana. Anaitwa mkulima. Na huyu mkulima ametushughulikia sana. Amenipea mahindi. Kuku akasema, we, nilipewa mahindi na nikapewa maji. Ng'ombe akasema, we, mimi nililetewa nyasi na chakula ilitoka kwa duka. We, ikakorogwa na nikapewa maji. Oh, nguruwe naye akasema hata mimi wamenishughulikia sana, nimeletewa machakula. Unajua anakula kitu chafu chafu. Si ni kweli? Anakula vitu so ameokotewa. Makulio. Asia nye ni eteiwe makulio na ya. Bana na iwe ni bonie. Na yume ya naye. Ng'ombe ngoko ya kamapu na india ya asia. Na huyu mtu maana anatuangalia vizuri. Si tumpatie kitu kesho breakfast akule. Ya. Ng'ombe yako ulia ai tumunenge oni. Ng'ombe yasia ni sawa. O undu mundu ucio ekiatiki akomete ndukamwamuchie niwetikilana nakwa kana ng'ombe nikumia iya. Ng'ombe ikasema kesho nitatoa maziwa. Sawa? Nayo ngoko yasia ya ona kwako ngutiwa. Ndumbandike matumbi, ndiumia matumbi. Oh, ya. Ama nanza ambani sawa. Nayo nguluwe yako ulua ng'ombe inaku nguluwe hii. Mbona ni wabindia ba wiumia chao? Mbona ni wabindia? Mbona umenyamaza sana? Kama vile nitauliza ya, mbona huu ujumbe ni kama umewaguza guza sana? Secret life. Mbona Mungu atusaidie. Mbona nguluwe ni wabindia piu? Nguluwe yasia hii. Nimenyamaza kwa sababu naona mko na mchezo. Ya, kauliza kwa nini mchezo gani? Sisi mimi natoa mayai. Ulizo utatoa ngapi? Akasema hata akitaka 100 nitatoa. Okay. Akuwe iya mimi hata maziwa mimi si shida. Okay. Nguluwe kunanga mutu. Nizi nguluwe ndu amba we kliania kikoni. Ekuliania uasia aye. Hiyo yenu. Akamwambia hiyo yenu ni offering. Hiyo yenu ni because you are giving what you have and what maybe you don't need and you have it. Kasema mimi kesho nitamtolea sieta wachao mwisa sieta wachao sieta wa sausage. Sema nitatoa. Na unajua sausage ndio ipatikane. Kuna nguruwe yako na nini? Kasema hiyo yangu haifanani na yenu. It's the sacrificial gift.
Sacrificial offering. So yangu imepita. Wakristo, mpaka utoe sadaka. Sisemi utoe. I'm not challenging anybody. Wewe endelea na maisha yako na Mungu vile mnajuana. Lakini mpaka ile siku utatii sauti ya Mungu, kile amekuitisha, hata kama ni cha gharama gani, hata kama kinakugharimu wewe, sacrificial gift is that gift, that offering that will touch your pocket, that offering that will touch your family. Mwingine anasema mimi natoa mwili wangu. Basi toa mwili wako kama hekalu la Bwana. Utoe kwamba ukipatikana leo na Yesu atasema thawabu yako ni hii na malipo yako ni haya. Sacrificial giving. Sadaka ambayo inakuuma, unasikia imegusa. Kuna wengine wamepoteza pesa mingi kwa mchawi, wanaitishwa vitu bila mpango. Lakini wacha nikuambie, ikija kwa Mungu, train yourself and discipline yourself into sacrificial offering. Bwana asifiwe. Hiyo point nikafika hapo, imefika mwisho. Jambo la mwisho, angalia unaishi na kina nani. Angalia unatembea na nani. Angalia unajihusisha na akina nani. Sisemi watu ni wabaya, lakini kama watu wanakuchafua, kama watu wanakutoa katika njia za Mungu, wanakutolea, inaitwa pumzi ya kiroho. Discipline yourself even to walk alone with God. Hallelujah. Nikimaliza ndio tusimame. Naomba tusimame tu kwa miguu yetu. Huyu nguruwe alikuwepo siku moja. Nataka ushike hii nikimaliza. Hiyo point sitafafanua sana kwa sababu ya wakati. Nguruwe alienda akakutana na dofu. Sema dofu. Nguruwe na nzou. Nguruwe akakutana na dofu. Na nguruwe alikuwa mchafu. Hata alikuwa ananuka sana, sana, sana. Dofu akakutana na nguruwe vizuri. Akaangalia nguruwe hivi. Nguruwe anakuja naye dofu anapanda. Kamwangalia akaona hapana. Dofu akaangalia akaona wacha niondoke kwa hii njia. Dofu akajitoa kwa hiyo njia, kakuja upande huu. Akapita akaenda. Nguruwe akaangalia dofu hivi, akaenda akicheka. Hi, hi. Akaenda akakutana na wenzake, akawaambia leo mimi ndiye kusema. Ya, kwa nini? Kasema dofu wameniogopa. Dofu ameniogopa kabisa. Ya. Na yu vile wanafurahia, dofu zingine zikasikia kwamba nguruwe wanashangilia sana kwamba dofu amemuogopa mpaka akatoka kwa ile njia, amemheshimu mpaka akaondoka kwa njia. Dofu wakaita dofu mwenzao wakamuuliza, ena akuye kanisa hata nzo. Kwa nini nguruwe wanalia, wanasema, wanacheka sana wakisema wao ndio kusema ati uliwaogopa? Ni kweli uliwaogopa? Akawaambia, mimi sikuwaogopa. Sikuogopa nguruwe. Lakini number 1 niliona nguruwe mchafu. Nguruwe nini? Mchafu. Nikamwangalia hivi nikaona tukikutana na yeye nitamkanyanga, nimumalize, na nitabaki kuwa mchafu kwa sababu nitabeba ule uchafu wake na ananuka sana.
So nikaona mimi wacha nijilinde, nijizuie nisipatwe na uchafu. Otherwise kama ni kumclash ningemclash. Lakini ule uchafu uliyekuwa na yeye, sometimes kuna njia zako utajitengenezea wewe. Kuna mahali utaamua useme hapa sipiti. Kuna vita watu watakuengage kwazo, wakuvute, wanataka uongee, wanakuchokoza uongee, useme siwezi chafua ulimi wangu, wacha nikae mjinga, lakini nisimamie Bwana. Kuna mapepo yatakuja ya kusukume, ya kutese, ya kutese, useme hapana, hata kama yanaendelea, ninajua Mungu wangu yupo na I will not get to their level until tumefika kiwango, wapendwa, cha kujizuia, kujidiscipline, kusema mimi hata kama mimi ni mchungaji, kabla sijakuwa mchungaji, kule juu hakuna titles, nitaitwa kama John Delito. Hilo jina nitaliacha hapa, kile cha Mungu kitahukumiwa pale. Paulo anasema nisifanye kazi ya Mungu, nisifanye kazi ya Bwana, nisitumike hapa duniani na baadaye nikose thawabu na malipo yangu. Brothers and sisters, discipline sio kitu rahisi, sio jambo rahisi, but once you discipline yourself, it's the process of your growth. Discipline yourself into submission. Discipline yourself into prayer, into fasting, into a sacred life to live according to the standards of God. Praise and worship. Nimeguza sana maisha yako. Nimeguza sana siri yako. Nimeguza sana siri zetu. Sijui, hata mimi sijui. Roho anajua kwa nini nimeongea hilo neno siku ya leo. Angalia kwamba Yusufu mpaka wakati anafanyika prime minister, yeye ni prime minister, na nataka umuone vizuri. He is the prime minister in Israel. Potiphar still is a leader. Potiphar bado yeye ni kiongozi katika nchi ya Israeli, lakini ile siri ambayo iko na Yusufu, angeenda amwambie Potiphar, nataka ujue mimi sikulala na mke wako, hata sikumtamani mke wako, hata sikumpenda mke wako, lakini hilo koti ambalo wako nalo ni siri ambayo inajulikana na Mungu kwamba mimi sikuwa na chochote, ameniwekelea. Yusufu amebeba siri ambayo anajua hawa watoto wa babake walimuuza pale. Amefika kwa babake, hajamwambia kilichofanyika. Ni siri ambayo anajua Bwana alitumia kumpeleka mahali anataka kufika. Kuna siri zingine zitatusaidia kuelewa wale watu tuko nao, lakini usikubali siri ambayo itakumaliza kesho. Train yourself into forgiveness. Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, umwema tena mwema kwetu, umwaminifu tena mwaminifu siku zote, umtakatifu kila wakati, umkuu sana Bwana wa majeshi, uinuliwe utukuzwe katika Bwana, jina lako liheshimike Bwana. Kwa nini usinue sauti umwambie Bwana, Bwana Mungu wangu, you search the heart and the minds of people. You search the sacred lives of your people, my Father. I may be disciplined in the public life. I may be disciplined in the public life. Naweza kuwa Bwana ninayo nidhamu, Ninavaa mavazi yanayostahili, ninatembea vile inavyostahili, ninaongea vile ninavyofaa. Lakini Bwana, angalia siri ya maisha yangu, angalia siri ya maisha yangu Bwana, angalia siri ya maisha yangu Jehova. Baba, angalia siri ya maisha yangu Baba, angalia siri ya maisha yangu Bwana. Nani ajuae mawazo ya mwanadamu? Nani ajuae siri ya mwanadamu? Anayejua siri ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe peke yake. Usiku na jioni ya leo Baba anasema yuko tayari kukupa ushindi kwa hilo jambo ambalo limekulemea, hilo ambalo limekukalia, hilo pepo ambalo limekukalia in the secret life. Tunalikemea, tunalikemea. We are free. We speak of spiritual freedom now. I speak of spiritual freedom. I speak of my life in the name of Jesus. I speak of freedom. I speak of freedom in the name of Jesus. Baba, ninatamka, natamka ushindi, natamka ushindi katika maisha ya silini Baba. Ninatamka ushindi wa watu wako Baba. Natamka ushindi katika jina la Yesu. Natamka ushindi Baba, natamka ushindi, maana tukishinda katika siri, sisi ni washindi in the public life, in the name of Jesus Christ. Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu. Kuna majaketi ambayo Bwana, kuna makoti ambayo Jehova yameshikwa na mke wa Potifa. Baba, kuna watu ambao wanaumia, mioyo yao imeumia, maneno waliowekelewa, maneno yaliyotajwa, maneno yaliyosemwa. Baba, wewe ujuae katika siri, Baba unajua siri zote. Huenda wengine wamekataa ibada, wengine wametoka katika ibada, wengine wamejitoa, wengine wameenda, wengine wameacha, wengine wameshindwa. Ni kwa sababu ya maneno ya watu waliowapiga. Jehova, ninaomba siku ya leo, as we build our life in you, as we speak and share about discipline, oh Lord, Baba tuwezeshe katika jina la Yesu. Angalia Samsoni Bwana, kuna siri uliyoiweka ndani ya Samsoni kwamba nguvu zake ni katika nywele. Maadui walipotafuta hii siri, Baba, siri yetu ikatika wewe Bwana. Siri ya familia yangu ni wewe Baba, siri ya maisha yangu ni wewe Baba, siri ya huduma hii ni wewe Baba, siri ya maisha yetu ni wewe. Hata wakikosa kulala, hata wakiinuka kutupinga, Baba, siri yetu ni wewe. Siri ya wahuduma hawa ni wewe. Siri ya familia zetu ni wewe Bwana. Siri hii iliyofichwa katika maombi na katika nidhamu, katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Mfalme. Uko hapa unasema, Pastor, nataka nimpatie Yesu maisha yangu, sijaokoka. Ninaomba tu inue mkono wako mahali ulipo, nitaomba na wewe katika jina la Yesu. Kama unasema pastor, nataka kuokoka, unasema pastor, ninaangalia maisha yangu ya asili, ninajulikana vingine in the public life, lakini katika siri ninaumia, katika siri ninateseka, katika siri ninaumia, katika siri sisongi, katika siri nateseka, katika siri kuna kifo, katika siri kuna mateso, katika siri nimefinyiliwa. Oh, inua mkono mwambie Bwana, inua mkono mwambie Bwana, ninatamani leo uniweke huru katika jina la Yesu. Natamani uniweke huru. Tukiwa tumeinua mikono yetu kwa pamoja, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe uonaye katika siri zetu Baba, wewe uonaye katika giza, Mungu wa rehema, wewe uonaye katika ndani ya mioyo, wewe uonaye in the deep waters, oh God, tunanyenyekea kwako Baba, tuko wazi mbele zako Mfalme, twainua mikono hii tukinyenyekea, that every spirit in our sacred life ambayo imekalia watu wako Bwana, wengine ni watoto wetu, wengine ni wasichana, wengine ni vijana wa kiume, wengine ni wazee, wengine ni wamama, wengine ni wahuduma Baba, wengine ni kanisa lako Baba. Mungu wa rehema, tunatubu katika jina la Yesu. And in the Spiritual realm. I speak of freedom. I speak of freedom. I speak of freedom. My Father, freedom in the name of Jesus. As we do your work, as we serve you, Lord, I speak of freedom in the name of Jesus. Let there be victory. Let there be victory. Let there be victory in the name of Jesus. Let there be victory in the name of Jesus. Tunakutukuza Bwana, uinuliwe maana wewe ni mwema. Tupe ushindi katika maisha yetu. Jenga ndani yetu nidhamu. Jenga ndani yetu nidhamu ambayo Bwana itazidi kukuinua na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi na mfalme mkuu, twasimama kinyume na maroho ya kulipiza kizazi, nguvu zote za giza ambazo Bwana tumezifichua leo. Giza ambayo tumeifichua leo haina nafasi kusimama mbele ya watu wako tena, haina nguvu tena. Tutakanyanga nge na nyoka, na kwa vyovyote havitatudhuru. Bwana, ninaweka watu wako huru wanaosikiza kutoka mbali, na waweka huru katika jina la Yesu. I set your people free in the name of Jesus. As we enjoy discipline, even as we follow you. Paul anasema munifuate ninapozidi kufuata Kristo Yesu. Father, we follow you in the standards and in the commands of your word. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are your vessels. Thank you, Jesus. Yahweh, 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 come and do what only you can do. We call upon your name, O Lord. Come and do that which only you can do. Naomba tupewe kikapu cha kumtolea Bwana sadaka tukiwa katika hiyo hali ya maombi. Tayarisha sadaka yako, itoe kwa imani, itoe kutoka moyoni, itoe kwa upendo, itoe in discipline. Kuna wimbo unasema wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wewe ni Mungu.
Taka tulete sadaka zetu tukiamini tunamtolea Mungu aliye mkuu. Leta kwa imani, itoe kwa imani katika jina la Yesu.
Kama wewe.
Wewe Bwana,
Wewe ni Mungu.
Wewe peke yako Bwana, Unaweza yote hata katika siri Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe Bwana,
Wewe ni Mungu
Jehova, unaweza mambo yote Bwana,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Tunapokuabudu wewe, tunakuinua Jehova, maana wewe unaweza tu, unaweza mambo yote Baba yetu.
Wewe ni Mungu, mkuu, waweza Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe Bwana,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Unabariki watoaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Mungu kama wewe.
Naomba nipokee mafungu ya 10 katika jina la Yesu. God bless you. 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Umenena na kanisa lako Bwana, tunakushukuru. Tumekutolea sadaka hizi, tumekutolea mafungu yetu ya 10 na sadaka tofauti. Uonaye katika siri, neno lako linasema hata tukiomba katika siri unajibu kwa wazi. Watu wako wamekutolea matoleo haya. Baba Bwana, ukaibariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki kazi ya mikono yao, wabariki na uwatende mema. Jehova, uinuliwe na utukuzwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Ni asante, ni asante. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. You hai Jehova, you hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Bwana,
Yu hai Jehova,
Jehova Nisi,
yu hai milele,
Bwana wa mabwana,
mataifa
tumsifu
Yesu yu hai,
yu hai Bwana,
hai Jehova,
Bwana Yesu
yu hai milele.
Piga makofi tu kidogo tunapoenda kuisherehekea meza ya Bwana.
Mataifa
Tutawaachilia walio tufuatilia leo.
Yu hai,
Oh, yu hai Bwana,
hai Jehova,
Bwana wa mabwana,
yu hai milele.
Tunakiri tena mataifa yote Bwana, tumsifu Oh, yu hai Bwana,
tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
Twende pamoja katika jina la Yesu.
Yu hai milele.
Ndiposa tunasherehekea meza yako leo Baba.